Baada ya DSTV kurusha teaser ya kipindi cha Wana wa Town kinachomhusisha Whozu ni kama mama wa mtoto wake Tunda hakuweza kufurahishwa na yale mambo ambayo Whozu ameweza kuyaongelea humo ndani, huku akimtaka aache kabisa kumwongelea, kwani yeye pia akiamua kumwongelea itakuwa ni balaa na nusu. Tunda ameweza kuandika maneno mengi sana kupitia Insta story yake katika ukurasa wake wa Instagram kumkanya baba wa mtoto wake na kumpa taarifa kwamba anavyoendelea kumzungumzia ex wake Ally kuhusu kumpiga, akija kumpiga tena asije kulalamika kupitia Instagram page yake. Kwenye tiza hiyo Whozu amesikika akizungumzia mahusiano yake na Tunda yalivyokuwa na jinsi ambavyo yeye alikuwa akiiba penzi na kulikuwa na mwanaume mwingine huyo ambaye anafahamika kwa jina la Ally ambaye aliwahi kumtumia vijana wa Mdunde baada ya kugundua analala na mpenzi wake Tunda. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Whozu. Aliweza kufunguka kupitia moja ya kipindi ambacho kinarushwa na DSTV kinaitwa Wana wa Town kuweza kuzungumzia mapenzi yake ya hapo awali aliyokuwa na Tunda. Kumbe penzi la Whozu pamoja na Tunda, Whozu aliweza kuiba penzi kutoka kwa mtu ambaye anafahamika kama Ally, ambaye aliweza kumtumia watu na kuweza kumdunda kwa mara ya kwanza na kusisitiza kwamba niliwahi kupigwa mara moja tu kwenye maisha yangu na nilipigwa na mpenzi wa Tunda ambaye anafahamika kwa jina la Ally. Hii ni Bongopods. Mimi naitwa PD Gwai.